Official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni rais wa lebo ya WCB Wasafi, lakini pia ni kaka wa Diamond Platnumz Romy Jons. Siku zote amekuwa akituonyesha ni kwa jinsi gani anafuata taratibu za dini yake ya Kiislam, na ikiwa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa mfungo huu, Romy Jons ametangaza kuwa hatopokea show yoyote wala hatopokea booking zozote kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kutaka kuwa na funga swafi, kuwa na funga nzuri, lakini pia amewataka wadada mumtumie message za staha katika mfungo wa Ramadhan, lakini vile vile anataka watu ambao amewakosea yeye na wao pia wamemkosea basi waweze kusamehana, kwa sababu ni mwezi fulani ambao unataka uswafi kweli kweli. Yes, ameyasema hayo wapi, lakini pia ni kipi ambacho amekisema kingine katika kuelekea mfungo wa Ramadhani au katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Basi karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jero, of course. Niko hapa kukupa story zote ambazo zina trend upande wa burudani, na leo niko na Romy Jons kwenye hii hapa ambayo nimekuja kukuletea muda huu hapa. Sasa Romy ni mtu ambaye hautapingana na mimi kama nikikwambia ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na dini yake ya Kiislamu, lakini pia amekuwa akituonyesha ni kwa namna gani anayatekeleza yale ambayo dini yake inayataka, au niseme matakwa ya dini ya Kiislamu. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Romy Jons ameposti haya ni maneno ambayo ameandika kwenye simu yake akayacapture, alafu akatuwekea Instagram, alafu akaweka na caption ndefu ambayo inasema ni kwa jinsi gani ambavyo atakuwa busy sana kwenye funga yake, atakuwa busy sana kwenye swala, atakuwa busy sana kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa ameposti haya maneno kama nilivyokuambia, ambayo yanasomeka hivi: Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi ndugu zangu, marafiki zangu wote niliowahi kuwakosea na hata waliowahi kunikosea, tuweze kusamehana na kuweza kufunga Ramadhan hii kwa amani na furaha na kuweza kutubu kwa yote tuliyomkosea ya Allah, insha Allah. Kwenye caption akaendelea kwa kuandika, niombe radhi pia kwa wafanyabiashara wenzangu na mashabiki zangu kwa ujumla kwamba sitoweza tena kuchukua shows, yani events, mpaka hapo tutakapomaliza mfungo insha Allah. Kwa kumalizia, ni waombe mashabiki, marafiki zangu hasa wa kike, tusitumiane sana message zisizo na tija, yani umuhimu. Insha Allah, ya Allah tunakuomba utufikishe salama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan na uende ukapokee toba zetu. Kwa pamoja tuseme amin insha Allah tafadhali. Sasa hapa kwenye comment nimeona watu wengi sana wakiungana naye, wengine wakisema amin kama alivyosema au alivyowataka kwenye posti hiyo, lakini pia nimeona wengine kama wameshindwa kukunjua hivi. Nikisema wameshindwa kukunjua ni kwamba wanasema hawajamsamehe bana. Yes, nimeona comment ya Official Zuchu, huyo ni shemeji yake lakini pia ni rafiki yake. Zuchu huyu amecomment na kuandika, binafsi sijakusamehe, umenikosea sana na comments zako. Unajua Romy Jons ni mmoja kati ya watu ambao huwa wana utani sana sana sana, na utani wake huwa anaweka kwenye comments. Wana comment mambo ya matani sana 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 kwenye peji tofauti tofauti. Kwa Kajala naona sana, kwa Lukamba, lakini pia kwa Zuchu kama Zuchu mwenyewe anavyosema. Lakini pia niseme kwa WCB, wale watu ambao wako karibu na WCB wengi sana huwa anawatania kwenye comments zao, sio watangazaji, sio wasanii, sio watu wa karibu, sio machawa, wote anawatania. Lakini pia kwenye hii comment ya Zuchu ambayo ameandika, binafsi sijakusamehe, umenikosea sana kwenye comments zako, nimeona Romy Jons amekuja kumjibu hapa chini, ameandika astaghfirullah, ya Allah akupe roho ya kusamehe insha Allah. Yes, alafu Lukamba pia amecomment hapa ameandika tumekusamehe. Alafu Romy Jons akaja kumjibu kwa kuweka emoji ya kushukuru. Yes, Romy bana amemkosea sana huyu Lukamba. Mara kadhaa amekuwa akimtania sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka ile Lukamba alipotoka.
Romy Jons alikuwa anamtania kwamba turudishie Alteza yetu kwa sababu haupo tena kwetu. Na Lukamba mara ya kwanza nafikiri alikuwa anachukia, lakini baadaye akaona Romy ni mtu wa utani bana, wacha nipite naye hivyo hivyo kama ambavyo yeye anataka. So akawa anamtania kwamba yo, wewe mwenyewe vingi unasaidiwa, kwanza una kazi gani hapo? Vingi sana walikuwa wanataniana. Lakini ni post ya Romy Jons ambayo watu wengi wameichukulia positive. Kuna mtu anaitwa Official Malita, yeye anasema nimekusamehe ingali ulinikosea sana. Lakini pia kuna Valmesa Suit, yeye anasema then after Ramadan we go back to our ways, isn't this hypocrisy? Yani kwamba baada ya Ramadhan tunarudi kwenye njia zetu za zamani zile, hiyo sio usaliti. Kuna mtu kamjibu eventually. Okay, naona watu wengi, kila mtu kachukulia vile alivyoichukulia. Kuna mwingine kaichukulia in positive way, kuna mwingine kaichukulia in negative way, lakini ujumbe ambao ametaka kuufikisha Romy kwa Watanzania au watu wote duniani umefika vyema. Wanasema ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umefika. Kwa hivyo ukiona watu wana comment negative ujue wamefikiwa na ule ujumbe kwamba washaelewa, wakaamua waelewe tena wanavyoelewa wao, ndo wakaanza kucomment. Lakini ndo hivyo, Romy Jons hatopokea show yoyote ile mpaka mwezi wa Ramadhani hupite. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unamfikiria Romy Jons kumleta sijui kwenye birthday yako, kumleta sijui kwenye harusi yako, kumleta kwenye launch yako, kumleta kwenye kitu chako chochote kile aje ashereheshe au aje perform as an artist, kwa sababu Romy ana ngoma zake, sidhani kama huwa ana perform, lakini as an artist, kama mwigizaji pia. Lamata, hello. Hello Lamata Village. How you guys doing? Romy hatakuwa na nyinyi kwenye kipindi cha mfungo. Nafikiri washa rekodi vitu vya kutosha kuruka mwezi mzima wa Ramadhan. Nafikiri itakuwa hivyo. Kwa sababu Romy anasema he is on his break kwa sasa hivi. Hataweza kupokea oda yoyote, hataweza kupokea pesa ya mtu yeyote, hataweza kupokea booking yoyote kwa sababu atakuwa busy na mfungo wa Ramadhan, atakuwa busy na toba, atakuwa busy na swala, atakuwa busy sana sana kwenye mfungo wa Ramadhan. Hivyo basi kama ulipanga kumpatia show, kama ulipanga kumpatia booking yoyote kwamba hey, Rom nakuhitaji mwezi fulani kwenye hizo tarehe za katikati hapo, umemkosa ndugu yangu. Hesabia maumivu. Baba Levo anasemaga, yani maumivu ni kama utitiri. Hesabia maumivu. Romy hatokuwepo kipindi hicho cha Ramadhani, atakuwa busy na mfungo. So yeah, save your money for him baada ya Ramadhan, lakini before Ramadhan au ndani ya Ramadhan hatopatikana kwa sababu yuko busy na funga, yuko busy na swala, yuko busy na toba, kujiombea lakini pia kuwaombea wengine. That's my man Romy Jons. Hatapokea shows kama nilivyokuambia, lakini pia naomba msamaha kama amewahi kukukosea, lakini pia kama umewahi kumkosea yeye amekusamehe kwa sababu anaingia zake kwenye funga akiwa mswafi. Oh yes. Hiyo ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, ndio mimi ni Bintu Jerry, na kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Just follow me there. Ile button ya blue i-click, alafu mimi na wewe tu click, si ndio? Just like that, I'm done. Bye.